He grieves when you stay with the anger for a long time. Na Biblia inasema kasirikeni, lakini jua lisitue kama mugari. I am talking about the kingdom, man. And the things and the food that are found in the kingdom. This is the food. Chakula za mfalme. Ukikasirika kwa muda, unasikia umeanza kulia nenda. Imagine a pastor who is spirit filled. Anakanga hivyo. We kama umefeel hiyo feeling, unajua what I mean. Pastor akuwe na anointing kila wakati anakuwa. So when I come to you, ati nasikia. When I go to him, nasikia. You know, prophecy is the ability to decode. The ability to decode the voice of God. When you have the ability to decode or interpret whatever God says, because God will not say it's malaria, like we say. God will not say, ati, huyu amefukuzwa na bibi, wamepigana. God will not say that way. But God, there is a way God will communicate about the marriage. So imagine God uses my body to communicate, sorry. Then, nimenuna. Think about it. How will it be communicated to me? Are you listening to me? Are you listening to me? Imagine God promising you blessings. Then, wewe mwenyewe church, Monday umenuna, Tuesday umenuna, Wednesday, Sunday kukuja bado Bwana amekukalia hapa. Na amekataa kutoa do. Aya. My friend, kwani mnisikii? Mnanisikia? Na ndio unapata blessings ili zikuwe released. Lazima mali zinareleasiwa kuwe na joy. So I can come to Esther ni prophesy, nimwambie utainuliwa juu ukiweka kichwa chini. As much as Esther atakaa kinuna, it will never come to pass. Because it is the Spirit of God who works that. So kama yeye mwenyewe facilitated the spirit, and whatever comes from spirit is spirit. Because whatever I'm communicating to you is spirit. So nikiongelesha mtu hana spirit, what will happen? Ata miscarry. And that is why you feel kuna mtu anasema pastor kwa nini haniongeleshi? Pastor haongeleshangi watu gurume. Na si pastor. Okay, how can I come to you and feel talk to you? Naweza kuja kwako nikose kuongelesha aje? Are you understanding? Because mimi naona spirit. Either nione spirit of God in you or the spirit of upande huu mwingine. So lazima ukue hapo. But the most problem katika watu unapata huyo hana spirit ya Mungu na hana spirit ya shetani, ako hapo katikati. So hiyo itaongeleshwa aje katika roho? Nataka unieleze. So you are neither hot nor cold. Uko hapo katikati unapimia lakini uko huku. How will it communicate to you? And that's why unapata mtu ambaye anachukua huduma na nini? Wale watu wanachukuanga huduma, yes man of God, yes prophesy. Hiyo jina gani nilisikia jina kisema ati kwani malaika, kwani Roho Mtakatifu anataka kuchochewa? The things of the spirit. Mtu utari na roho ndangĩtĩkĩra maũndũ matarĩ ma roho. So mũndũ ũkĩhudumĩra mũndũ wĩna roho,
Kwa hivyo ukihudumia mtu ako na roho,
wamwĩra ũndũ, yes man, ũrĩa araigua ũguo nĩguo arachochea nini?
ukimwambia kitu anashangilia kusema ndio. Jinsi anavyoshangilia ndio anachochea.
Lakini ukiongelesha mtu ambaye amenuna, ana grieve the Holy Spirit, anafunga anga. Anafunga anga. Yeye mwenyewe, na ndio unasikia una, are you talking? Because it is communication. Mimi naweza kuambia kitu hutaki ya nini? It is we can grieve the Holy Spirit. And when you grieve the Holy Spirit, he leaves.
Yes.
In Psalms, the book of Psalms, David told God, cast me not out of your presence. Cast me not out of your blessings. If you are cast out of the presence of God, it is when not you, not when you are not in the church, it is when you are not happy. Guy, who can read? Esther. Read. In the presence of God, there is fullness of